Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya Simba iko nchini Morocco kwenye maandalizi ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utaenda kutarajiwa kuanza ama kupigwa siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Simba imesafiri jana kutoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kupapachuana na Wydad Casablanca siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Baada ya Simba kufika nchini Morocco, usiku huo huo wakaanza programu ya kufanya mazoezi na kuiweka mili sawa ili kujiweka sawa na kujiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Hii leo Simba wameweza kucheza mchezo wa kirafiki, mchezo ambao umeweza kuwafanya kushine, umeweza kuwafanya kuwa bora zaidi, na kocha Abdelhak Benchikha kukiandaa kikosi chake kilichokuwa bora zaidi. Kocha Benchikha ameanza na kikosi cha tofauti vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia, ni kama vile anajaribu kutengeneza jeshi jipya ile ambalo jeshi litakaloenda kuiwakilisha bendera ya Tanzania mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika. Simba hii leo wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Markhiya FC kutoka nchini Saudi Arabia, ambao wao pia wapo hapa nchini Morocco kwa ajili ya kuweka kambi ya siku mbili tatu. Ndipo uongozi wa Simba ukasema hapana, lazima tuombe mechi ya kirafiki ili kujiweka sawa na wachezaji kuweza kujiweka sawa kimili, na hata kocha Abdelhak Benchikha kukiandaa kikosi chake kutengeneza mbinu zilizokuwa bora. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli, na kikosi ambacho kilichoweza kuanza siku hii ya leo ni Ayubu Lakred, lakini pia ubavu wa kushoto kwa maana kwamba beki ya kushoto ilicheza Mohamed Hussein Tshabalala, na 4 na 5 alisimama Kennedy Juma Wilson pamoja na Henock Inonga Baka. Lakini pia upande wa beki wa kulia alikuwepo Israeli Patrick Mwenda, lakini pia nafasi ya 6 na 7 alisimama Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin na alisimama Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma, huku alikuwepo Kibu Dennis Prosper. 9 na 10 alisimama Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri. Hao ndio wachezaji ambao walioweza kuanza siku hii ya leo. Kina utofauti kidogo wa kikosi, lakini kwa sababu tu kocha Benchikha anajaribu kutengeneza ufalme wake mwingine na wachezaji wengine kuwafanya waendelee kuzoea katika mashindano mbali mbali. Na ukumbuke ya kwamba mchezo uliopita Simba uliweza kutoa sare ya bila bila pale nchini Botswana, lakini mchezo huu wa kirafiki kocha Benchikha amekuja na mbinu mpya na amekuja na kikosi kipya ambacho kikosi hiko amekiandaa kwa ajili ya kuwafanya wachezaji kujiamini na kuwafanya wachezaji waendelee kuiweka mili yao sawa. Lakini pia kocha Benchikha kikosi chake ambacho kilichoweza kuanza siku hii ya leo kilikuwa bora zaidi, na inaonekana wachezaji wengi wa Al Markhiya kutoka huko Saudi Arabia ni kama vile walikuwa wanashindwa kuwazuia Simba. Ni kasi ya mchezo wa Simba imeweza kuonekana, kwa maana kwamba wachezaji wa Simba sasa wanaonekana ni bora zaidi. Kasi ya mchezo, spidi ya mchezaji mmoja mmoja katika klabu ya Simba imeonekana kuwa bora zaidi, tofauti na mechi takriban ya mechi kadhaa zilizoweza kupita kwenye kikosi hiko cha Simba.
Umoja na kujituma kwa mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi cha Simba imezidi kuimarika na kila mmoja mchezaji wa Simba anazidi kuwa bora zaidi. Lakini pia katika mchezo huo wa kirafiki Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 4-0, magoli yakifungwa na Shaban Idi Chilunda ambaye aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke, pamoja na goli la Kibu Dennis Prosper, na bila kusahau Fabrice Luamba Ngoma naye pia ameweza kuipatia goli la tatu. Lakini goli la nne lilifungwa na Muzamiru Yasin, kwa maana kwamba kiungo huyo ameweza kuipatia goli Simba kwenye mchezo huo wa kirafiki. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli, lakini pia baada ya mchezo huo kutamatika, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Abdulhaki Benchika naye pia alipata na wasaha wa kuzungumza kuelekea ama baada ya mchezo huo kutamatika. Lakini kitu ambacho alichokizungumza kocha Benchika amesema kwamba ni kikosi kilikuwa bora zaidi na amejaribu kupata mchezo wa kirafiki ni kwa sababu ya kuweka mili sawa ya wachezaji, kuwajua kutumia zile mbinu ambazo ye binafsi alizokuwa akizitaka kuzitumia. Lakini pia kocha Benchika aliulizwa kuhusiana na una siku takriban ya siku mbili kujiandaa na kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca. Imekuwa ngumu sana kucheza mchezo wa kirafiki. Unadhani je, kama ingetokea mchezaji kupata majeraha kwa mechi hii ya kirafiki na ikiwa una mchezo mgumu hapo siku za mbeleni? Lakini kocha Benchika amesema kwamba kuumia kwa mchezaji haiepukiki, mchezaji anaumia hata katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo sikuogopa hilo kwa sababu nahitaji kutengeneza mbinu zangu na wala sikulihofia hilo mchezaji kuumia, na kama mchezaji akiumia basi kuna wachezaji wengine ambao watakaye kuja kukava nafasi ya yule mchezaji ambaye aliyeumia. Majeraha siku zote huwa haepukiki, mtu hata akitembea hupata ajali, sembuse mchezaji akiwa katika mechi ya kirafiki. Nashukuru Mungu mchezo umetamatika vizuri na tumepata ushindi wa magoli 4. Na alipata bahati kidogo ya kuulizwa kuonekana kwa safu yake ya ushambulizi ama ushambuliaji imekuwa butu kwelikweli, hususan kwa mshambuliaji Jean Othos Baleke anashindwa kuzitumia zile nafasi ambazo anazopita. Lakini kocha Benchika amesema kwamba nafasi ya ushambuliaji kwa hivi sasa na kwa mazoezi ambayo tulioweza kujifundisha ama mbinu nilizoweza kuwapa katika uwanja wa mazoezi kuanzia safu ya ushambulizi, basi nina imani kwamba mchezo utakayefuata na imani wataenda kuzitumia hizo nafasi kuzifanya kuwa magoli zaidi. Na amemtaja Kibu Dennis Prosper ni kama vile ni mchezaji nguli kwelikweli, ni mchezaji ambaye anavutiwa sana na uchezaji wake, kasi aliyokuwa nayo, mbishi kwelikweli, mgumu. Ni mchezaji ambaye anafika miguuni, anafanya maamuzi ya kinifu. Kwa hiyo Benchika amelizungumza hilo, na ushindi ambao Simba wameupata hii leo mchezo wa kirafiki ni kama vile kujiweka mili yao kuwa sawa zaidi na kurudi kwenye kasi yao. Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba anaenda kucheza na Wydad Casablanca, mchezo ambao unaenda kuwa mchezo mgumu kweli kweli, na ukitazama mechi zote hizi mbili ama timu zote hizi mbili imekuwa na hali yao sio nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa Wydad, yeye hana pointi hata moja na zote ameweza kupoteza, na Simba wao wakiwa na alama mbili, kwa maana kwa mchezo wa kwanza walitoa sare dhidi ya ASEC Mimosas na mchezo wa pili pia waliweza kutoa sare dhidi ya Jwaneng Galaxy, kwa maana kwamba Simba wao pia wakiwa na hali sio nzuri sana, wanahitaji wapate ushindi mchezo huo ili kujiweka sawa na ili kujipa uhakika kwenda mbele katika hatua ya robo finali. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za michezo hata zikiwa za kiburudani zaidi. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media kutoka nchini Morocco, Marrakech hapa ambapo Simba ameweza kuweka kambi na leo walikuwa wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Markhiya kutoka pale Saudi Arabia, lakini dakika za 90 za mchezo kutamatika, Simba waliibuka na ushindi wa magoli 4, magoli yakifungwa na Shaban Idi Chilunda pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin na Kibu Dennis Prosper. Hii ni Inki Media, chao.